Sabani.
Shikamo.
Mara.
Samahani, unaweza ukatusaidia? Tunaomba utuelekeze. Abiola ni wapi?
Ah, Biola. Yaani ni unanyosha hii barabara, kuna mnazi hapo mbele. Yaani ukifika tu kwenye huo mnazi kuna kona. Ndio Abiola.
Si tutakufa sasa.
Kuna shida nyingine?
Sasa tulikuwa tunaomba hatuhitaji hela, ila tulikuwa tunaomba ka 1000 tu twende.
Kaka, si nimekwambia ni hapo tu kwenye mnazi, ni barabara tu unanyosha kwenye mnazi hapo Abiola. Hata sio mbali na hapa.
Sasa hapo si kwenda, unafikiri ni kurudi, ni kwenda. Yaani sijasema hela, nimesema tupe ka 1000 twende.
Ka 1000, na maana ka 1000 sio hela, ni mawe.
Ha? Hebu tusipoteze muda bwana. Kwa tukae hapa tupoteze muda tunazungumzia ka 1000. Wewe ungeomba 10,000 na hapo ingekuwaje? Eti ungeomba 10,000 ingekuwa kina Papa Msofa anaonga mpaka meli. Watu wanatoa mpaka 30,000 40,000 huko kwenye misaada watoto yatima huko. Wewe shilingi 1000 tu. Unaona hela? Sere.
Wewe kaka chizi kweli. Mdogo bye.
Anayetukanwa ni nani? Ni mimi. Wewe unanitaira mwenyewe. Afu wewe naye wewe. Yaani mimi natukanwa naambiwa taira. Taira unajua maana yake? Taira ni mtu ambaye hana akili. Kwa mimi sina akili na wewe unaangalia tu eti. Mimi sina na akili, sina akili.
Kwa anko mimi ndo mwenye makosa.
Sasa kumbe hapo unaona tangulia mbele huko. Tangulia mbele huko. Kupiga wakukute kamzoga hapa. Na wewe mjinga wewe.
Mm.
Wewe vipi?
Shikamoo, samahani nilikuwa sijakuona.
Unatafuta tafuta nini?
Nilikuwa nitafuta mpira wangu, sijui kama umeangukia huko. Alafu anko, na mimi hiyo nakunywaga. Ngoja nikacheze ninapochezaga.
Steve kaka yangu, umri unaenda sasa uoe.
Nafikiri swala kwa watu walioona hangaika wewe wanasema huko. Wanga afu na wanawake wenyewe. Mtu mbatishe. Mtu nono wanaangalia, si wanaangalia mtu ambaye ana hela, eti wanafaa anaangalia mtu wa maana. Watu waje si watu wa maana huyu. Ah, mimi nawaacha ngoja. Watanitafuta wenyewe. Siku mtu mwenyewe mwanamke ataniona barabarani mwenye kama na shida ya kuolewa. Watu wana shida kuolewa wewe. Sasa hivi sensa imepigwa nasikia watu wako kibao. Mko sijui milioni 1 na ngapi mnazurura zurura tu afu bado mnalinga. Lingeni hivyo hivyo eti mtu mpaka awe na hela. Hela zinakusaidia nini? Hela zitakufanya nini? Hela zitakupa kitu gani? Mimi nawaangaliaga kwa macho, nawaangaliaga na kama chizi. Wewe ipo siku na mimi natulia hivi hivi. Wazinde na mimi nizinde.
Embu wewe utakuja kufa umesimama wewe. Yaani wewe unataka paka mwanamke aje kutongoze ndio ujue kwamba anakupenda au?
Si bana, mwachana masuala ya nani bana, wanahitaji knowledge.
Sawa.
Ah.
Mwaka ndio huo umeisha. Umefanya nini cha maana?
Si tumekuja hapo tusimange au tumekuja tuongee vitu vya maana hivi? Yaani mimi ninachokuambia naomba uelewe. Unafikiri huku kwenu hamlogwi? Unafikiri huku kwenu hamlogwi? Njoo kwetu uone. Watu wana ndumba wanapiga ndumba mchana kwa upe. Na kwa mimi nimerogwa mpaka nimerogwa tena. Unarogwa mtu mpaka ukiangalia hivi. Yaani uelewe ufanye biashara gani? Msingi una ndio, lakini biashara ukiwa na mawazo ndipo unapoweza kufanya kazi. Nakosa hela, nakosa mawazo, wewe unafikiri nakuaje? Sina lazima uwe umerogwa.
Uvivu wa kufikiria, hamna cha kuloga wala nini, uvivu tu Steve, wewe upendi kazi toka ukiwa mdogo.
Weka hivyo hivyo, siamini, kaa hivyo hivyo.
Upendi kazi toka ukiwa mdogo, kwani sikujui?
Apendi nana, mimi sipendi kazi.
Wewe hapo.
Mimi sipendi kazi.
Haya, tutakulea.
Nipe hela, ngoja leo hata tukiona.
Kumbe anti anko ndo ana roho mbaya kiasi kile.
Kafanyaje?
Yaani mimi najipitisha pitisha pale anko nikaja nikajikosha. Lakini bado sura kauzu tu. Mpaka nikaamua nimuombe. Anko na mimi nakunywaga. Kwa hiyo nikaamua niondoke zangu nirudi.
Yuko wapi? Anajua?
We Sele wewe. Yaani umefika sasa hivi hata jasho halija kukauka. Ushaenda na kuomba juisi na ushajua mwenye roho mbaya na mwenye roho nzuri kweli Sele.
Wow, mzee kulifakamua. Wewe ungeniambia mimi niombe ushauri. Eh bwana usinikonyeze, unanikonyeza na sio kujua kama we ni mroho nani. Na sio kujua kama we ni mroho. Hey, ukiona kitu ukiache.
Hebu acheni kelele, mnaniaibisha mimi jamani kwa watu wa.
Tunakuaibisha, tunajaribu kwa watu.
Sasa mnaona majirani wananisikia, ndugu zangu wanakuwa na uroho wa ajabu ajabu. Ndio nini?
Twende wapi? Na hata amemaliza. Ipo. Kweli au unaongea tu nani? Nani? Wewe anasema ita ananiita. Ngoja nimsikilize. Ngoja nimsikilize, ujue huwezi kukataa wito. Kataa wito ukatae maneno, si ndio?
Ha?
Mimi si ndo nakwambia. Sasa mimi nimeitwa, nikataa.
Kubwa zima.
Wewe bwana twende sasa.
Kubwa zima hilo na lenyewe naenda kuomba juisi. Nipo hapa.
Ukubwa nini wewe?
Jamani, hii ni aibu.
Wapi sasa?
Ah, karibu.
Umesikia mimi nakuja umekunywa haraka haraka umeimaliza, si ndio? Bwana nimepata mashtaka yako. Wewe kumbe ni mchoyo. Unakunywa juisi watoto wadogo kama hao wanakuomba huwapi, si ndio? Eh? Hivi, ngoja. Ngoja nikwambie, sisi leo tumekuja kutembea kwenu. Ipo siku wewe ukija nyumbani kwetu sisi tukakunyima vitu, juisi kama hii iko wapi? Hivi usha ndio umemaliza yote?
Ishaisha.
Kwa nini sasa unakuwa unamaliza unachila kutuita hata sisi mwana? Au unafikiri mimi naongea hivi kama naitaka juisi hivi? Huyu mtoto nasikia umemkandia umemnyima kabisa juisi wewe. Oh. Ha? Unachobisha bisha unabibisha kitu gani?
Anko, mimi kitu moja kuongea hivyo huku. Anko, huyu anataka juisi.
Anataka juisi. Na unafikiri mimi kinjanja kama wewe hivi? Mimi nitaka juisi. Mimi nichobokea vijuisi vidogo dogo hivi. Wewe sisi tunakunywa juisi za Masaki wewe.
Unataka juisi?
Na nataka juisi.
Sasa useme mbona zunga zunga kama dawa ya mbu?
Na nataka juisi.
Vitu vya kuongea hivi.
Mimi hakutaka juisi. Yaani mimi nachira hivyo juisi vya watoto. Mimi nilikuwa nimekuja kumtetea mtoto.
Unataka juisi?
Na nataka juisi bwana, mimi sitaki juisi mimi.
Shika hela kama.
Nani?
Shika hela utakufa wewe.
Hela nani? Unasikia? Usiwe unawanyima watoto, sawa lete. Lete.
Kumbe unataka.
Sasa nikwambia.